Baada ya mwili wa Luteni Jenerali Martin ukipumzishwa siku ya jana, huu ni wazifu wake, ni sehemu gani ambako ameanzia kufanya kazi na wakina nani ambao wamefanya nao kazi, wakiwa wanazungumzia kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika ufanyaji wake wa kazi na lipi ambalo wanakumbuka kuhusiana na Jenerali Martin. Mimi ni Ezekia Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Marehemu Luteni Jenerali Martin Nikusubila Mwakalindile mstaafu alizaliwa tarehe 30 Aprili 1944 katika kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, wilaya ya Rungwe katika mkoa wa Mbeya. Alipata elimu ya msingi hapa nchini na baadaye kujiunga na katika shule ya sekondari Tabora Boys. Marehemu Luteni Jenerali Martin Nikusubila Mwakalindile mstaafu alijiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 27 Machi 1963 na kutunukiwa kamisheni katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tarehe 29 Julai 1965. Alilitumikia jeshi kwa uaminifu, utii na uhodari kwa muda wa miaka 36 hadi alipostaafu utumishi jeshini kwa heshima tarehe 30 Aprili 1999. Kozi alizohudhuria katika utumishi wake jeshini, marehemu Luteni Jenerali Martin Nikusubila Mwakalindile mstaafu alihudhuria kozi mbalimbali ifuatavyo: Pre-Officer Cadet nchini Kenya mwaka 1963, afisa mwanafunzi Uingereza mwaka 1965, Platuni Kamanda Tanzania mwaka 1965, Kamanda Kompania Tanzania mwaka 1966, Vita vya Umma People's War Tanzania mwaka 1971, Ukamanda na unadhimu nchini Canada mwaka 1972, Higher Management nchini Uingereza mwaka 1982. Kupandishwa vyeo. Katika utumishi wake jeshini, marehemu Luteni Jenerali Martin Nikusubila Mwakalindile mstaafu alipandishwa vyeo katika ngazi mbalimbali ifuatavyo: kuwa luteni tarehe 29 Julai 1965, kuwa kapteni tarehe 1 Januari 1967, kuwa meja tarehe 1 Januari 1970, kuwa luteni kanali tarehe 1 Aprili 1973, kuwa kanali tarehe 17 Oktoba 1976, kuwa brigedia jenerali tarehe 1 Disemba 1978, kuwa meja jenerali tarehe 10 Disemba 1983 na kuwa luteni jenerali tarehe 21 Juni 1995. Madaraka aliyoshika katika utumishi wake jeshini, marehemu Luteni Jenerali Martin Nikusubila Mwakalindile mstaafu aliwahi kushika madaraka mbalimbali ifuatavyo: Platuni Kamanda 5 kikosi cha jeshi kuanzia mwaka 1965 hadi mwaka 1966. Kamanda Kompania 3 kikosi cha jeshi kuanzia mwaka 1966 hadi mwaka 1967. Afisa utawala 3 kikosi cha jeshi kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1969. Wing Commander chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli mwaka 1970. Mkufunzi mkuu chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli kuanzia mwaka 1970 hadi mwaka 1972. Kamanda kikosi 5 kikosi cha jeshi kuanzia mwaka 1973 hadi mwaka 1974. Mkuu wa chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli mwaka 1974. Mkuu wa kamandi ya mafunzo FAM 17 kuanzia mwaka 1974 hadi mwaka 1975. Mwambata jeshi Msumbiji kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1977. Mkuu wa mafunzo na utendaji kivita makao makuu ya jeshi kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1982. Mkuu wa kikundi cha mafunzo nchini Msumbiji mwaka 1982.
Na mnadhimu mkuu makao makuu ya jeshi kuanzia mwaka 1983 hadi mwaka 1988, na balozi wa Tanzania nchini Msumbiji kuanzia mwaka 1988 hadi alipostaafu utumishi jeshini kwa heshima tarehe 30 Aprili 1999. Medali alizowahi kutunukiwa. Kwa kutambua na kuthamini mchango wake katika kulitumikia jeshi na kulinda taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu alimtunuku medali zifuatazo: Vita ya Kagera, miaka 20 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, utumishi mrefu na utumishi uliotukuka. Kuaga dunia. Marehemu Luteni Jenerali Martin Nikusubila Mwakalindile mstaafu alifariki dunia tarehe 28 Januari 2024 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Apollo nchini India. Ameacha mke na watoto. Mungu ailaze roho ya marehemu Luteni Jenerali Martin Nikusubila Mwakalindile mstaafu mahali pema peponi. Amina. Huo ndio wasifu wa mpendwa wetu marehemu P1111 Luteni Jenerali Martin Nikusubila mstaafu. Asante.
Balozi Martin Nikusubila Mwakalindile. Shirika linamkumbuka kwa kujitoa kwake katika shughuli za kishirika tangu alipoteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la Mzinga tarehe 6 Mei 2014 hadi tarehe 1 Juni 2022. Luteni Jenerali mstaafu Balozi Martin Nikusubila Mwakalindile wakati wa uhai wake alitumikia shirika kama mwenyekiti wa kamati ya nidhamu na utawala wa bodi ya wakurugenzi kwa muda wa miaka 8. Katika kipindi cha uongozi wake kama mwenyekiti wa nidhamu na utawala ya bodi ya wakurugenzi wa shirika la Mzinga, alisaidia sana kuimarisha nidhamu na utendaji ndani ya shirika. Shirika linatoa pole kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Afande Jenerali Jacob Mkunda, maafisa na askari, watumishi wa umma, familia ya marehemu, ndugu na marafiki. Aidha, tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.
When it comes to ushauri, ambaye ukitetereka, ukiwa na tatizo lolote, alikuwa na ushauri mzuri sana, na atakufariji na atakuongoza. Kwa kweli familia tumepoteza mwamba mwingine tena katika familia. Kwa kweli tuna huzuni sana. Hakika familia ilitoa majenerali wawili na hao wote wametangulia mbele za haki. Ambaye alikuwa Brigadier General Martin Mwankanye alifariki tarehe 29 2021, na sasa familia tena ambayo wote ni wanandugu amefariki tarehe 28 mwezi wa kwanza 2024. Hakika familia tumepoteza majembe mawili katika nafasi zao ambayo walitumikia nchi kwa weledi, walikunywa maji ya bendera.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.